Hii ni Manye Media. Asante sana. Leo tuna mgeni hapa Sauti ya Watanzania, na huyu mgeni anaitwa Mheshimiwa John John Mnyika, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mheshimiwa John John Mnyika atazungumza na Sauti ya Watanzania kupitia Club House hapa ya Sauti ya Watanzania. Hivyo basi wewe msikilizaji wa Manye Media, endelea kumsikiliza Mheshimiwa John John Mnyika, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nafikiri tuko naye hapa sasa na atakwenda kutupatia yale ambayo kwa muda wetu, kwa muda wako utakwenda kuyasikiliza. Jina langu naitwa Kevin Diploma na hii ni Manye Media. Usisahau kushare, kusubscribe na pia kuwasambazia watu wengine, kulike na kucomment. Mimi ningeomba tu kwamba wasikilizaji wa Manye Media na watazamaji pia wa Manye Media, andikeni comment zenu kwa kile ambacho mna feel na kile ambacho mnachokisikia ili tuweze kwenda sawa. John John Mnyika ataongozwa na moderators wa Sauti ya Watanzania ambao wanaishi Tanzania, wanaishi Marekani, wanaishi Australia, wanaishi Canada, wanaishi dunia nzima ambako wanapatikana hawa miamba wanaotetea nchi yao ya Tanzania. Mimi sina mengi, basi tukae hapa ili tuende sawa.
Haki za binadamu na kuua kabisa kimsingi matumaini ya demokrasia ya vyama vingi. Lakini kwa sisi wengine ambao tumekuwepo muda mrefu kidogo katika siasa, kama nilisema tumekuwepo miaka yote hiyo, hii miaka 19 ya mapambano na sio miaka 19 tu, zaidi ya hiyo tumekuwepo kwenye haya mapambano, tunaweza kusema kwamba kulikuwa na trend ndani ya CCM na ndani ya serikali na ndani ya mfumo wa kuirudisha nyuma nchi kwenye masuala ya kidemokrasia. Na trend hiyo ilianza, iliwekewa misingi yake wakati nchi inaingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, tarehe 1 Julai kulipopitishwa mswada wa sheria ya kuingiza nchi katika mfumo wa vyama vingi na mswada wa marekebisho ya katiba ya kuingiza nchi kwenye mfumo wa vyama vingi kwa kukataliwa kwa mapendekezo ya Tume ya Nyalali ya kwanza kurekebishwa kwa katiba. Lakini mserereko uliongezeka kuanzia wakati wa Rais Kikwete. Tutaona kwamba kipindi cha Rais Kikwete kulianza kuzuiwa kwa baadhi ya shughuli za kisiasa. Kuna watu walikufa kwa sababu ya masuala ya shughuli za kisiasa. Watu waliuawa kule Arusha mwaka 2011 na baadaye 2012. Mwanahabari Daudi Mwangosi aliuawa kwa sababu mkutano wa Chadema ulikatazwa kule Nyaronyo kule mtu kama Ali Zona aliuawa, mfanyabiashara muuza magazeti pale Morogoro, sababu kuzuiwa kwa mikutano. Kwa hiyo hii trend ilianza, na hii trend ilianza baada ya kimsingi CCM kuona kwamba Chadema imeshakuwa tumaini jipya sana kwa Watanzania na Chadema inakuwa kwa kasi na kwamba CCM ina hatari ya kuondolewa madarakani. Na utaona dakika za mwisho kabisa za utawala wa Rais Kikwete kulianza kupelekwa bungeni miswada ya sheria ambayo ilikuwa inaonekana wazi kwamba inaminya demokrasia. Yaani mswada kwa mfano kama wa sheria ya makosa ya mtandao, Cyber Crime Act, uitungwa wakati wa Kikwete wala sio wakati wa Magufuli. Nakumbuka mimi na Mheshimiwa Lissu tulifanya bunge likaenda mpaka saa 4 si saa 5 usiku kwa sababu ya vifungu vya sheria tulivyokuwa tunapeleka vya kutaka marekebisho ya hiyo sheria. Sasa Magufuli akaja kupigilia tu msumari, na alipigilia msumari wa yale ambayo CCM na mfumo walioyaanza wakati wa Rais Kikwete, ila Magufuli sasa yeye akayazidisha na akayafanya wazi wazi kabisa kwamba piga marufuku kabisa mikutano ya hadhara isiendelee. Sisi wakati huo tukitaka kulinda kwamba Chadema iendelee kuwa tumaini jipya la Watanzania, kulipozuiwa kwa mikutano ya hadhara tukaamua kuingia chini kwa chini, kwa maana ya ujenzi wa chama chini. Kuna kazi kubwa sana ilifanyika kati ya mwaka 2007 mpaka mwaka 2019 ya ujenzi wa chama chini kwa chini, bila watu kupiga picha, bila kuweka wazi kinachoendelea. Na hiyo ndio ambayo ilikiwezesha chama kilipofika mwaka 2019, Magufuli akiamini Chadema imekufa, akashangaa ghafla kwamba katika uchaguzi wa serikali za mitaa Chadema ina wagombea maeneo mbalimbali ya nchi, chama ambacho aliamini kwamba amekwisha kimaliza kwa sababu ameshanunua wabunge wengi kwa kisingizio cha kuunga mkono juhudi na mambo mengi yaliyofanywa wakati wa Magufuli ya utekaji, utesaji, kubambikizia watu kesi za uhujumu uchumi, sio wanasiasa tu, mpaka wafanya biashara. Kwa katika mazingira hayo, njia pekee ambayo Magufuli aliamua kuitumia kutimiza matakwa yao ni kuengua wagombea wa upinzani kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 kwa kiwango ambacho hakukuwa na uchaguzi tena. Basi tukaamua kutangaza kwamba hakuna uchaguzi, hatukuendelea na uchaguzi. Tukaja mwaka 2020 tukaingia kwenye uchaguzi. Kuna jambo ni vyema nikalisemea kwa sababu limekuwa likisemwa semwa kwenye cycles mbalimbali kwamba kuhusiana na msimamo wa no reform no election na uchaguzi wa mwaka 2020. Ni ukweli kwamba mapema mwaka 2020 tulijifungia kutengeneza mpango na mkakati wa chama kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Na ni ukweli kwamba katika kutengeneza mpango huo tulijadili scenarios mbalimbali, na kati ya scenarios ambazo tulijadili ni kuchukua msimamo wa no reforms no election na kusimamia kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwa sababu uchaguzi wa 2019, lakini kwa sababu vile vile tulimwandikia Rais Magufuli barua ya kutaka kufanya reform kabla ya uchaguzi na kulikuwa bado hakuna matokeo yaliyotokea. Lakini katika mjadala ule mimi ninavyokumbuka na bahati nzuri nilikuwa sehemu ya wawekaji wa kumbukumbu yaliyokuwa yakiendelea wakati huo, tulikubaliana baada ya kufanya tathmini kidogo ya ndani kwamba je, ni kwa kiwango gani tunaweza kufanikisha no reforms no election wakati huo, na tukaona kwamba mazingira hayakuwa yanaruhusu kutekeleza kwa ukamilifu mpango wa no reform no election. Kwa kimsingi tukaamua kuchukua ruti ya kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Tukaingia kwa nguvu kubwa sana, mgombea akiwa Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini tukafanyiwa tu kama yaliyofanyika mwaka 2019, tofauti tu ya 2019 ambapo wagombea walienguliwa. 2020 yapo maeneo ambayo wagombea walienguliwa, lakini kitu kikubwa kilichotumika kuiba uchaguzi 2020 ni mfumo mzima wa dola, kwa maana ya polisi, mifumo ya idara ya usalama wa taifa kushiriki katika uporaji wa uchaguzi. Na ndiyo maana uchaguzi ule mawakala waliondolewa vituoni, kura feki kura ambazo ni kura kabisa, lakini ni kura ambazo zimeshapigwa tayari zilionekana mpaka mtaani. Kwa hali ile ambayo ilikwisha tokea na kwa mazingira ya utawala wa Magufuli wa kipindi chote hicho, kimsingi mifumo yetu ya utumishi wa umma, mifumo yetu imeharibiwa kwa kiwango ambacho namna pekee unaweza ukafanya uchaguzi huru na haki Tanzania sasa hivi ni lazima kwanza uanzie na reforms. Bila reforms hakuwezi kuwa na mazingira hata kama yale ya uchaguzi wa 2010 wala yale ya uchaguzi wa mwaka 2015. Mazingira ya sasa ya kisiasa, ya kiutendaji, ya kimuundo ni mabovu kuliko hata ilivyokuwa 2015 na 2010. Sasa nihitimishe, niingie katika hii phase ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Sisi tulijifungia. Kwanza tulianza na vile vikao vya baada ya uchaguzi, baada ya waliokuwa wale wabunge walioitwa wabunge wa Chadema viti maalum 19 kugushi nyaraka, tukafanya utaratibu wa kufanya uamuzi wa kuwafukuza wanachama na tukaendelea na msimamo tuliokuwa nao. Mwaka 2021 tukajifungia tena. Utamaduni ule tuliouanza tulipozindua Tumaini Jipya mwaka 2006 wa kuwa na utamaduni kila baada ya uchaguzi kutengeneza mpango wa miaka 5 wa chama. Tukajifungia Januari 2021 tukatengeneza mpango wa miaka 5 wa chama, na mpango ule kati ya mambo iliyokuwa nayo ni msimamo wa kwamba lazima kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025 kufanyike reforms zitakazowezesha kuwe na uchaguzi huru na haki. Na tulikuwa na scenario tatu, lakini scenario kubwa zilikuwa mbili wakati tunafikiria miaka 5 ya chama.
Scenario ya kwanza ni kwamba tusukume nchi mpaka katiba mpya ipatikane. Kwa hiyo ilikuwa ni first scenario ambayo ilikuwa ni best case scenario. Ndio maana toka mwaka 2021 tukabeba ajenda ya katiba mpya kwa uzito mkubwa sana, tukiamini ndio ukombozi wa nchi, sio katika masuala tu ya kiuchaguzi, bali katika masuala yote yanayohusiana na maendeleo ya nchi. Lakini tukafikiria kwa sababu wakati huo mwaka 2021 tunapanga tukiutazama utawala wa Rais Magufuli, tukaona kwamba inawezekana ikatokea mazingira ya kwamba tukausukuma utawala huo, lakini bado isipatikane katiba mpya. Kwa tukawa na scenario ya pili ya kwamba kama hakutapatikana katiba mpya, basi walau kufanyike marekebisho ya katiba na kuandikwa kwa sheria au kurekebishwa sheria za uchaguzi ili kuwezeshe kuwe na uchaguzi na haki, kwa maana ya kuwa na minimum reform. Kwa hili tulianza nalo kifikra toka mwaka 2021, tulikuwa tunakwenda kwa process zote mbili, na kuna watu wakawa na hisia kwamba Chadema ilianza madai ya katiba mpya baada ya kuwa Rais Magufuli amefariki mwezi Machi mwaka 2021. Hili jambo nao halikuwa la kweli, kwa sababu uamuzi wa kwamba tutapambana kudai katiba mpya, tutapambana kudai marekebisho reforms, tuliufanya mwezi Januari mwaka 2021 na tulikata shauri iwe Magufuli atuue au atuumize au atufanye chochote, hatutarudi nyuma mpaka nchi iweze kupata reform. Lakini kabla hatujautekeleza mpango kwa kwenda mbele sana, mwezi Machi Mwenyezi Mungu akafungua ukurasa mpya katika nchi yetu na mazingira ya kisiasa yakabadilika. Awali tukasikia kauli za matumaini kutoka kwa rais, wakati wa Rais Samia kwamba anataka anajenga mazingira ambayo yalikuwa yanaonyesha matumaini fulani fulani. Na sisi pamoja na kuwa tulikuwa na matatizo na serikali ya CCM kutokana na uchaguzi wa mwaka 2020, tukawa wa kwanza kumwandikia barua rais kutaka kukutana naye. Rais akajibu kutaka kukutana na Chadema, lakini tulipoanza tu madai ya katiba mpya, vijana walipofanya makongamano ya katiba na kuzunguka kwenye ziara ya tunasonga kidijitali kudai kutokana na ajenda vya katiba mpya, mara kukazuka hoja kwamba Chadema inafanya chokochoko za katiba, na hatimaye mwenyekiti wakati huo, mwenyekiti Mbowe akakamatwa akabambikiziwa kesi ya ugaidi. Kwa hiyo mambo yakabadilika, badala ya kuwa na hoja ya katiba mpya kwa uzito mkubwa, kukawa na hoja ya free Freeman Mbowe, free Freeman, Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi, Mbowe sio gaidi. Mbinu ambayo Rais Samia ameitumia hivi sasa kwa kumkamata mwenyekiti wetu Lissu na kumbambikizia kesi ya uhaini, akidhani kwamba tungefanya vile vile kama ilivyokuwa 2021, 2022, kusema tu Lissu sio haini, Lissu sio haini. Lakini safari hii kwa sababu tulishajifunza kutokana na mitego tuliyowekewa nyuma, ili kuhakikisha Chadema inaendelea kuwa tumaini la Watanzania. Tumaini la Watanzania, tumechukua msimamo wa kwamba tutampambania mwenyekiti Lissu, kusema kwamba free Lissu, free Lissu, lakini tutafanya hivyo huku wakati huo huo tukiweka mkazo kwa uzito huo huo tu, pengine zaidi kwa uzito, swala la no reforms no election, ili kudai mageuzi yanayostahili. Na ndio maana kutokana na kuwa dola imesoma, imeona tumebadili approach, wameamua sasa kutuzuia kabisa hata shughuli za siasa kwa ujumla wake kwa njia mbalimbali ambazo pengine nitazungumza kwa muhtasari. Lakini nataka kurudi tu kwamba baada ya mwenyekiti Mbowe, kwa aliyekuwa mwenyekiti wakati huo kukaa ndani kwa muda mrefu, akatoka akakutana na rais. Baada ya pale tukakaa vikao, akatueleza nini walizungumza kwa wakati huo, na kwamba rais amefungua ukurasa mwingine tena wa mazungumzo, na akataka tumwandikie madai yetu. Nikamwandikia barua rais kwa niaba ya chama juu ya demands zetu za msingi, na hatimaye baadaye rais akaita kikao, tukakutana na rais Ikulu Chamwino. Sasa hili lazima nilisemee kwa sababu watawala wanapita wakidanganya kwamba reforms zimekwisha fanyika, kwa hiyo nchi inaweza kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu reforms zimekwisha fanyika. Tulipokutana na rais mara ya kwanza kabisa mwezi Mei mwaka 2022 Ikulu Chamwino Dodoma, tulikuwa na hoja 11 za mazungumzo, lakini kwa minajili ya mjadala huu nitasema hoja mbili tu kuu. Moja, tukamwambia rais kwamba mchakato wa katiba Ufufuliwe na ukamilishwe, na tukamwasilishia mapendekezo yetu sisi tunaona nini kifanyike kukwamua mchakato, sheria ya mabadiliko ya katiba ifanyiwe marekebisho gani, kuundwe vyombo vipi, ratiba iweje. Rais akatusikiliza hoja zote ambazo tulizieleza. Baadaye tukasema kunaweza kukatokea mazingira ambapo mchakato wa katiba ukachelewa au ukacheleweshwa kwa makusudi na watawala, basi ni vyema wakati huo huo tutafakari kufanya marekebisho ya kiuchaguzi kwa maana minimum reform. Tukaeleza scenario ya marekebisho tunataka yafanyike kwenye katiba na nini, na rais baada ya mazungumzo yale, rais akasema sasa kuundwe timu za mazungumzo, timu ya serikali na CCM upande mmoja na timu ya Chadema kwa upande mwingine. Na bahati njema nilipata wasaa wa kuwa sehemu za hizo timu za mazungumzo, tukaingia kwenye mazungumzo. Kwa mwaka mzima tumezungumza. Tulianza mazungumzo tukiwa na fikra ya kuanzia na mambo ambayo ni mepesi, au kwa Kiingereza wanaita low hanging fruits, ili matokeo yatokee haraka, alafu mahamie kwenye kuzungumza mengine ambayo ni magumu zaidi. Lakini kumbe wenzetu walikuwa wanataka tukimaliza yale marahisi, yale magumu waje na msimamo wa kuyakataa. Na hilo likadhihirika tulipoanza kuzungumza kwa kina sasa juu ya tunapozungumza hoja ya kukwamua mchakato wa katiba, kwa mapendekezo tuliyopeleka sisi kwa maandishi ya namna ya kuamua mchakato wa katiba, vyombo vinavyopaswa kuundwa na ratiba ya utekelezaji wake. CCM wakaja na msimamo, walitujibu kwa mdomo, tukataka watujibu kwa maandishi vile vile, wakatujibu kwa maandishi kwa kila eneo la mapendekezo yetu. Kimsingi CCM ilitaka ama kama mchakato wa katiba mpya unaendelea, basi mapendekezo yao yalikuwa yanalenga mchakato huo uhodhiwe na rais. Rais awe na mamlaka makubwa katika kuunda vyombo mbalimbali vya mchakato wa katiba na maamuzi kuhusu mchakato wa katiba. Sasa kwa sisi ambao tumepitia mapito hayo ya kukwama kwa michakato ya nyuma ya katiba toka wakati ule wa wakati ya mwaka 2011 mpaka 2014 kutokana na ubovu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, hasa kwenye swala mambo mengi ikiwemo swala la madaraka ya rais, tukawakatalia kabisa, tukawaambia hatuwezi kurudia makosa yale yale ya nyuma. Baada ya kuwakatalia kabisa juu ya madaraka makubwa ya rais katika mchakato wa katiba, kimsingi CCM wakaja na msimamo wa kuwa masuala ya katiba mpya yasubiri mpaka baada ya uchaguzi wa mwaka 2025, jambo ambalo sisi hatukubaliana nalo. Katika masuala yote yaliyohusu marekebisho ya kikatiba ya kuwezesha uchaguzi huru na haki kwa maana ya minimum reform, kwenye mambo ya matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani kwa kurekebisha ibara ya 41(7), kwenye swala la kwamba maamuzi ya tume yawe amenable to judicial review yawe yanaweza kufanyiwa mapitio mahakamani wakati uchaguzi unaendelea kwa kurekebisha ibara ya 74 ibara ndogo ya 12, urekebishaji wa muundo wa tume ya uchaguzi kwa kurekebisha ibara za 74(1), 74(2), 74(3), 74(6 na kadhalika, maeneo yote ya tume ya uchaguzi na maeneo vile vile ya kuiondoa usimamizi wa uchaguzi kwa watumishi wa umma kwa kurekebisha ibara ya 74 ibara ndogo ya 10 kuwezesha tume kuwa na watumishi wake huru. Maeneo yote ya kufanya uchaguzi huru na haki kwa kurekebisha katiba, CCM ikaweka msimamo kwamba mambo yote yanayogusa katiba yasubiri mpaka wakati wa mchakato wa katiba mpya. Walipokuja na msimamo huo, sisi tukasema sasa hapa imefika hatua ambayo hatuwezi tena kuendelea na mazungumzo. Tukawaambia hatuwezi kuendelea na mazungumzo. Mazungumzo yakakwama mwezi Mei mwaka 2023, na msumari wa mwisho wa possibility ya kuwepo kwa mazungumzo ukapigiliwa pale ilipobainika rais serikali yake imesaini mkataba mbovu wa bandari na DP World. Tofauti zikawa kubwa sana kati yetu sisi na wao, mashambulizi ya pande zote yakawa makubwa, na consequence ya hali hiyo ni kwamba sasa mazungumzo yakakwama kabisa, na tukabadili ruti, tukaanza mikutano, tukaanza maandamano, lakini reforms hazikutokea na tumefika hapa tulipofika mwezi Januari mwaka 2021, mwaka huu 2025, Januari tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025 tukaipeleka hoja ya no reforms no election kama sehemu ya maazimio ya mkutano mkuu.
Hoja ambayo tulipitisha kwenye kamati kuu ya chama ya mwezi Disemba mwaka 2024 baada ya uporaji mkubwa wa demokrasia na haki na uchaguzi uliofanyika katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Kwa hiyo sasa ukawa ni msimamo wa mkutano mkuu na tukaanza sasa mapambano, tukakaa kikao tena vya mashauriano na vikao vya kamati kuu, na hatimaye kukatoka tamko la no reform no election ambalo wengi wenu mnalifahamu, lilitolewa mwenyekiti Tundu Lissu, tukaisimamia kwa njia mbalimbali. Sasa matokeo ya uamuzi wa kusimamia no reform no election, dola ikaamua kufungua vita kubwa dhidi ya Chadema. Mwenyekiti Lissu akabambikiziwa kesi ya uhaini, msajili wa vyama vya siasa akamtumia Lembrus Mchome kuhoji uhalali wa sekretarieti ya chama na katibu mkuu na wajumbe wa kuteuliwa wa kamati kuu ili kukwamisha shughuli za chama. Wakawatumia vile vile mwenyekiti aliyekuwa makamu mwenyekiti wetu Said Issa Mohamed na wajumbe wawili wa bodi. Nasema wakawatumia kwa sababu tuna hakika ya hili. Katika harakati za kujaribu kutafuta ufumbuzi wa kesi iliyokuwa imefunguliwa na kina Said Issa, tulituma ujumbe kwenda kwa Mama Maulida Anna Valerian Komu, na Maulida Komu alipojulishwa kwamba kesi ile kuna maombi ya kutaka shughuli za chama zizuiwe, akashtuka kidogo, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu waliokuwa kwenye chama muda mrefu sana. Aliposhtuka ndo akafunguka kwa uwazi kabisa, akasema namna ambavyo kesi hiyo inaratibiwa na ofisi ya msajili kupitia kwa Sisti Nyahoza. Akamtaja mtu mmoja ambaye yuko karibu na Rais Samia kuhusika na hiyo kesi, na akakubali kusaini kiapo cha kujiondoa kwenye kesi, na hatimaye utaratibu ukafanyika, akasaini kiapo cha kujiondoa kwenye kesi. Wakili Kilato akawa akithibitisha kile kiapo. Kilipowasilishwa mahakamani, watawala walipoona anajiondoa kwenye hiyo kesi kimsingi, kwa sababu kesi hiyo lengo lake kuu kwa kweli si uwiano sawa wa mali kama inavyodaiwa kwenye maelezo kwa ujumla. Lengo hasa la hiyo kesi ilikuwa ni kuzuia shughuli za kisiasa za Chadema, na ndio maana Anna Komu akapelekwa tena mahakamani akakana kiapo ambacho alikiweka yeye mwenyewe. Kwa sasa tuko hapa tulipo. Tunakwendaje mbele? Nihitimishe tu kwamba kwa maoni yangu mimi tunakwendaje mbele kwenye masuala haya yote ya reforms, hasa msimamo wa no reforms no election, na tunakwendaje mbele kama taifa. Ni wazi kwamba watawala wamefumba masikio ya kufanya reforms kabla ya uchaguzi, na wameamua kufanya uchaguzi kwa mazingira hayo hayo yasiyokuwa huru na haki, na wameamua kufanya mchezo wa kuigiza kwa kuvitumia baadhi ya vyama kujaribu kuhalalisha kama vile kuna uchaguzi katika nchi yetu. Rai yangu mimi kwa Watanzania ni kuendelea na msimamo huu wa no reform no election, ambao ni msimamo ambao sasa umevuka mipaka, sio tena msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, umeshatoka mikononi mwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Huu sasa ni msimamo wa wananchi, ni msimamo wa wapiga kura wa Tanzania, ni msimamo wa umma wa Tanzania. Rai yangu ni umma wa Tanzania kuendelea na msimamo huu na kutumia kila njia inayowezekana ya kidemokrasia kuendelea na kampeni ya no reform no election sasa mpaka katika hatua ya uchukuaji fomu za wagombea na hata baada ya uteuzi wa wagombea. Wakati CCM na hivyo vyama vinavyotumika na CCM kuhalalisha uchaguzi wakiendelea na kampeni hizo za kiini macho za uchaguzi, umma wa Tanzania kwa njia mbalimbali, iwe ni mitandao ya kijamii, iwe ni mitaani, iwe kwa njia zote vijijini, kwa njia zote zinazowezekana, umma uendelee na madai ya no reforms no election, na tuendelee kupima utayari wa watawala kufanya jambo ambalo kwangu mimi wakilifanya utakuwa miujiza wa kusogeza uchaguzi mbele ili kupisha reform.
Lakini tukiona mpaka tarehe 29 Oktoba inakaribia hawana mwelekeo wa kusikiliza sauti ya wananchi, itabidi umma wa Tanzania kwa pamoja tuchukue msimamo mkali zaidi na uamuzi mzito zaidi juu ya hatima ya maisha yetu, kwa sababu matumaini ya nchi ni kupitia sanduku la kura. Sasa kama mlango wa sanduku la kura unazuiwa, unahujumiwa, ni lazima kufanya kila linalowezekana kwa njia zote za kidemokrasia kuhakikisha kwamba haki hiyo ya asili ya kuchagua na kuchaguliwa inalindwa, kwa sababu haki hiyo ikiendelea kuporwa, athari zake ni kwa mustakabali mzima wa nchi wa kimaendeleo, mustakabali mzima wa rasilimali za nchi, mustakabali mzima wa haki za wananchi. Kwa ni kwa kweli ni jambo la kufa, ni jambo la kufa na kupona. Na pamoja na kupigania masuala ya kiuchaguzi, ni lazima kama taifa kutumia nguvu kubwa zaidi katika kusukuma madai ya kuendelezwa kwa mchakato wa katiba mpya, kwa sababu ni katiba mpya ndio ambayo kile ambacho tulizindua Chadema tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 2006, kwamba tulizindua tumaini jipya na Chadema ikawa ni tumaini jipya la Watanzania. Mimi naweza kusema kwamba katiba mpya ndiyo ambayo itakuwa tumaini jipya kamili kwa Watanzania na mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo tuweke mkazo sana kwenye ajenda ya katiba mpya. Natambua kwamba CCM imeweka kwenye ilani yake ya sasa hivi kwamba eti kuanzia mwaka 2025 kwenda 2030 kwamba moja ya kipaumbele chao ni kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Mimi naweza kusema kwamba hii ahadi hii ya CCM ni ahadi ya uongo. Ukienda katika ilani ya CCM ya mwaka 2015 kwenda mwaka 2020, utakuta CCM iliweka kwenye ilani ya CCM kwamba ingeuisha mchakato wa katiba mpya, lakini haikufanya. Kwa kuweka kwenye ilani tu haiwi ushahidi ya kwamba jambo hili litafanyika. Sasa kwa behavior ya utawala chini ya Rais Samia mpaka sasa hivi, utawala huu ulivyo hivi sasa hautabadilika kimwelekeo baada ya uchaguzi wa mwaka 2025, hata kama ikitokea kwa bahati mbaya uchaguzi umefanyika na hata kama ikitokea kwa bahati mbaya Rais Samia ameshinda, utawala wake hautabadilika. CCM haitakubali kirahisi kutekeleza swala la katiba mpya. Kwa katika mazingira hayo, mapambano ya madai ya katiba mpya inapaswa liwe ni kipaumbele kikuu cha wadau wote, ikiwemo nyinyi mlioko katika Sauti ya Watanzania na Watanzania kwa ujumla. Lakini nataka kumalizia tu kwa kuwaambia Watanzania kwamba kama tulivyozindua Tumaini Jipya tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2006 kwamba Chadema ni tumaini jipya la Watanzania, hata sasa pamoja na mapito yote ambayo tumepitia, bado naiona Chadema kama ni tumaini jipya la Watanzania, na nayasema haya si kwa sababu ni mmoja wa wanachama na viongozi wa Chadema. Nayasema haya kwa sababu kila tunapopita huko vijijini na kukutana na wananchi wa kada mbalimbali, wa vyama mbalimbali, wa hali mbalimbali na hata mijini, tunaona namna ambavyo wanasema wazi kabisa kwamba nyinyi Chadema, nyinyi ni tumaini la Watanzania, nyinyi ni tumaini la Watanzania. Kwa bado tunaona Chadema ni tumaini jipya. Huwa nafanya kazi vile vile ya kufuatilia sana mitandaoni, mijadala inayoendelea katika mitandao, maoni ya watu kwenye mitandao. Naona kwamba Chadema Chadema bado inaonekana kuwa ni tumaini jipya la Watanzania. Kwa nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wote ambao mmeiona Chadema kuwa ni tumaini. Bila kujali kama ni wanachama wa Chadema, wengine sio wanachama kabisa wa Chadema, lakini mnaona tumaini ndani ya Chadema. Na sisi mimi binafsi napenda kuahidi kwa upande wangu, na naamini ni jambo ambalo ni la wenzangu vile vile. Sisi haya matumaini mlionayo kwetu sisi tunayachukua kwa unyenyekevu mkubwa na namna ya na tutailinda hiyo imani iliyotokana na nyinyi kutuona kuwa ni tumaini kwa Watanzania. Tutailinda hiyo imani kwa gharama yoyote ile, hata kwa magumu tutakayopitia, lakini tunachoomba kutoka kwenu tu muendelee kutuamini, imani iendelee, muendelee kutuona kuwa ni tumaini jipya la nchi yetu, na muendelee kutusaidia, kwa sababu mwisho wa siku Chadema ni chama ambacho ni cha wanachama na viongozi wa Chadema, lakini kwa hali ilivyofikia sasa Chadema sio tena chama cha wanachama na viongozi wa Chadema. Chadema ni chama cha ambacho ni sauti ya Watanzania, ni chama cha umma wa Watanzania, ni chama chenu, mkilinde, mkitetee, na ili hatimaye tufike kwenye safari ya matumaini ambayo Mwenyezi Mungu aliyapanga kwa nchi yetu ya Tanzania yenye rasilimali nyingi sana. Kwa hiyo niishie hapa tu katika hatua hii, niwatakie tu wanachadema wote heri ya kumbukumbu au kumbukizi ya siku ya kuzinduliwa upya kwa Chadema tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2006. Nawatakia heri sana, na kwa wale ambao sio wanachadema tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeonyesha imani kwetu, mmeiona Chadema kuwa ni tumaini jipya la nchi yetu. Asanteni sana.
Shukran sana Katibu Mkuu JJ Mnyika. Dizi kama mkao wa kula, tutakachokifanya sasa itakuwa ni dialogue. Watu watauliza maswali na tutajadiliana na Katibu Mkuu kaimu. Itakuwa very open discussion, and then kama kuna mawazo, kuna mambo mengi sana ya mbele yetu ya kuyatekeleza, especially agenda ya no reforms no election. Tumeona mapitio yote. Katibu Mkuu umetupitisha vizuri sana, ni umetupitisha kwa lisali moja kama na dakika 10. Very clear. Umetupitisha vizuri sana kwa baadhi ya sababu ambazo zilisababisha lile bunge la katiba livurugike. Yale mambo matatu mazito sana nafikiri yamenipa knowledge kubwa sana. The fact kwamba wale wabunge wote wa bunge la Jamhuri na Zanzibar waliingia kwenye ule mchakato nafikiri ulikuwa umeshavurugika. Sasa dada Rosemary, kama upo karibu au Diz, mnaweza mkaendelea.
Okay, shukran sana, shukran sana.
Sawa, Katibu Mkuu, habari yako? No reform.
Salama. No election, dada Rozi.
Asante, karibu. Niwe wa kwanza na mimi nijiunge na kaka Guru. Historia nono nzito na uzuri inaelezwa na mtu aliyeshuhudia, yaani we are hearing from the horse's mouth. Mimi naomba tu swali langu la kwanza niulize, tangu uzinduzi wa Tumaini Jipya ni mwaka 2006, ni miaka 19 leo. Kwa maoni yako na kwa uzoefu wako, unafikiri tunakokwenda ni karibu kuliko tulikotoka? Na katikati ya haya yote Chadema mnayopitia, nakumbuka kitabu cha Ben Carson anasema swimming with the sharks without being eaten alive. Unafikiri ni kipi bado kimebaki tumaini machoni kwako? Karibu Katibu Mkuu.
Tunapokwenda ni kufupi kuliko tulipotoka, kwa sababu sasa umma umeshakata shauri la kutaka mabadiliko, isipokuwa dola imeongeza nguvu zaidi ya ukandamizaji. Kwa hiyo tunakaribia tipping point, na kwa sababu tunakaribia tipping point, tunachotakiwa ni kuongeza nguvu tu zaidi, na tukishaongeza nguvu zaidi, hasa moja, kuongeza nguvu ya umma, lakini pili, tuna faida ya ziada sasa hivi tofauti na tulipotoka huko sisi. Sasa hivi kuna ukuaji sana wa teknolojia. Internet imezalisha social media na sasa kumezaliwa artificial intelligence, na mambo ambayo yakitumika vizuri katika mapambano yanaweza kuchagiza nguvu ya ziada. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba Tunapokwenda ni karibu zaidi kulipo tulipotoka. Nitaomba urudie sehemu ya pili ya swali kwa ufupi tu. Dada Rose, sehemu ya pili ya swali kwa ufupi tu.
Dada Rosemary upo? Dada Rosemary anawaga anapata tabu sana ya mtandao. Kuna sehemu nafikiri ulisema kuhusu kuogelea na mamba.
Wakati kwamba tuogelee bila kuliwa. Of course tunajitahidi.
Yaani tunawezaje kuogelea bila kuliwa na huyu shark mkubwa katikati ya misukosuko yote hii? Natamani ujikite kwenye hilo neno tumaini kwetu sisi ambao sio wanachadema lakini wapenda mabadiliko na tunaiangalia Chadema kama ndio meli ya kutufikisha huko. Tumaini linakuwa wapi?
Tumaini liko katika mambo makubwa matatu. Moja, the fact kwamba umma unaunga mkono. Hili ni silaha kubwa sana dhidi ya kumezwa, kuumizwa, kwa sababu hiki ni chama ambacho kinalindwa na umma. Yaani kama Chadema isingekuwa inalindwa na umma kwa kiwango hicho, isingekuwa inakubalika na umma kwa kiwango hicho, mambo ambayo tungefanyiwa yangekuwa ni makubwa kuliko hata ambayo tumefanyiwa sasa. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni juu ya uongozi wa chama. Sisi ambacho tunawahakikishia tu ni kwamba katika kila hatua tutafanya maamuzi ambayo hayatasababisha tuliwe kwa kiwango cha kulipoteza hili tumaini la Watanzania. Kwa tutafanya maamuzi sahihi. Najua kwamba si wote watatoka salama, wako ambao wataumizwa, watu ambao watauawa, lakini kwa ujumla haitazuia tumaini lililopo na haitazuia safari ya ushindi iliyoko mbele yetu. Kwa hiyo naomba na nyinyi mwe na tumaini pamoja na haya yote ambayo yanapita katikati.
Asante. Swali langu la raundi hii kabla zangu hajachukua tena,
Dada Rose, unakatika katika kidogo.
nimekufuatilia unapozungumzia kama hapo hapo unanisikia katibu mkuu?
Hapo nakusikia.
Halo?
Hapo nakusikia.
Nimekufuatilia, asante, nimekufuatilia kwa makini tena nachukua na notes. Nimenotice unapozungumzia kama hakuna kitakachofanyika. Kwa nini una avoid neno kuchukua hatua, unatumia neno kufanya maamuzi? Watanzania wafanye maamuzi. Kwa nini una avoid neno Watanzania wachukue hatua? Kwa sababu kwa maoni yangu kufanya maamuzi bado ni kitendo cha bila kuchukua kitendo.
Nadhani
Kwa nini unakuwa mwangalifu hapo?
Dada Rose, maamuzi ninayosema ni maamuzi ya kuchukua hatua. Sasa sio maamuzi tu ya kuamua alafu kukaa pembeni. Ni maamuzi ya kuchukua hatua, na sisi katika wakati mwafaka tutatangaza waziwazi kabisa hatua ambazo za ziada ambazo tunataka umma uchukue na sisi tutawaongoza umma kuzifanya. Kwa hiyo nachelea tu kusema kila kitu katika mazungumzo haya ya leo, kwa sababu kuna hatua ambazo tutazitangaza hatua kwa hatua. Ila sisi Chadema sio wamiliki pekee wa ukweli wote. Yaani hatuhodhi pamoja na kuwa tumaini kubwa la Watanzania, hatuwazuii Watanzania. Hatusemi kwamba Watanzania msiache kuchukua hatua, msubiri Chadema hatua ambayo Chadema itachukua. Tunataka kila mmoja achukue hatua, na ndio maana nawapongeza baadhi ya viongozi wa dini ambao wameamua kuchukua hatua, hata wale walioamua kuchukua hatua tu ya kuitisha maombi ya kitaifa ya kutaka haki Tanzania, nayo ni hatua ambayo itazalisha hatua nyingine. Wapo ambao wametangaza maandamano, nayo ni hatua. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kila mmoja achukue hatua, lakini sisi Chadema hatua zetu za ziada tutakazochukua tutawatangazia umma katika wakati mwafaka.
Asante. Na kuhusu umezungumzia mabadiliko na reforms mnazozitaka, na mmekuwa consistent Chadema mkizungumzia kitu mnachokiita minimum reforms, wakati tukifuatilia wenzetu kule Zanzibar wanazungumzia mamlaka kamili. Kwa nini Chadema kinakuwa na uoga ama kinakuwa embarrassed kama chama Kuzungumzia mamlaka kamili ama mageuzi kamili kiking'ang'ania mambo ya minimum reform, ambayo tumeona minimum reform ni sawasawa na negotiated democracy, pale ambako mtaka mabadiliko anambembeleza aliyekalia kiti ili angalau apate kidogo. Kwa nini unataka kunishawishi kwamba mawazo yangu si sahihi kwa upande wa Chadema? Kwa nini hakisemi confidently kwamba tunataka reforms hizi na sio nusu nusu?
Sisi tunataka reform kamili, na ndio maana tunataka katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ndio itazalisha reforms kamili, total reforms, total complete kabisa reforms. Kwa msimamo wetu sisi ni wa katiba mpya, na ndio chama ambacho toka mwaka hata kipindi cha karibuni, toka mwaka 2021 tumekuwa consistent, katiba mpya, katiba mpya. Kabla ya hapo kuanzia 2010 katiba mpya, katiba mpya. Kabla kwa hapo kuanzia 2005 mabadiliko ya katiba, mfumo mpya wa utawala. Sisi tunataka total reform, lakini pamoja na kuwa tunataka total reform kwamba kupitia katiba mpya, tunazungumza vile vile kama viongozi kwamba kwa muda huu wa sasa hivi huwezi sasa hivi ukasema upate total reforms. Kwa muda huu wa sasa hivi, kwa sababu ya watawala wa CCM kuchelewesha reform, tunadhani kwamba ni muhimu kufanyike hizo minimum reform, ili marekebisho ya mpito katika maeneo ya uchaguzi, nchi iingie kwenye uchaguzi, alafu baada ya uchaguzi kazi ya kukamilisha sasa maximum reform iendelee. Na sisi tunaamini kama kukifanyika tu hizi minimum reform, kukawa na uchaguzi huu na haki, CCM inaondoka madarakani. Kwa hiyo kazi ya kutengeneza maximum reform, kazi ya kuandika katiba mpya ni kazi ambayo tutaifanya sisi kwa ubora zaidi, kwa sababu CCM haiwezi kutengeneza katiba mpya. Sasa lile la Zanzibar la mamlaka kamili halihusu hasa mabadiliko makubwa ya katiba ya Zanzibar. Lile linahusu zaidi nafasi ya Zanzibar katika muungano. Zanzibar inataka ipewe mamlaka zaidi katika muundo wa muungano, na ndio maana wanazungumza hoja ya mamlaka kamili. Lakini watetezi wa hoja ya mamlaka kamili walikubali wakati wa bunge maalum la katiba kuseto chini na kukubali kuwa na katiba ya shirikisho la serikali tatu, kwa sababu mamlaka kamili yasingeweza kupatikana katika muundo wa serikali ya shirikisho uliopendekezwa na Jaji Warioba. Ungeongeza mamlaka kwa Zanzibar, lakini asingekuwa mamlaka kamili. Lakini walikubali hiyo ruti ya kuikubali rasimu ya Warioba kama mwelekeo wa taifa kuhusiana na muundo wa serikali. Kwa hiyo naamini ndio ruti ambayo hata tutakapokwenda kwenye mchakato wa katiba, hata wale wanaosema mamlaka kamili watarejea kwenye kwamba tutaendeleza mchakato wa katiba kutokea kwenye rasimu ya Warioba, tutaiboresha na hatimaye Tanzania itapata katiba mpya iliyo bora.
Asante, back to you, Chief Moderator.
Right, shukran sana, shukran sana. Mimi ni kuite Triple K au kaimu katibu mkuu ndugu John Mnyika kwa kutembelea leo, na nikushukuru kwa namna kipekee kwa sababu umefunguka sana, umeongea historical details ya miaka 19 in one hour. Kwa hiyo nikupongeze katika hilo, lakini kwa sauti ya Watanzania ndugu yangu kaimu katibu mkuu, ni Watanzania, wengine wana vyama, wengine hawana vyama, lakini ni wapenda haki, ni watu ambao wanapigania haki ndani ya nchi yao Tanzania, na wanahuzunika sana na mambo yanavyoendelea dhidi ya chama pendwa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo once again umefika hapa na kushukuru, lakini Watanzania watakuwa na kiu ya uwape majibu kadha wa kadha ambao wamekuwa na wabodha. Umeshaongea some of them, na nashukuru kwa namna hiyo, lakini kuna mengi ambayo tunapenda mje hapa, tunapenda mje hapa. Leo umetokea wewe kuwepo hapa mahali hapa ni vizuri, tulikuwa tunategemea Kitoka atakuwepo hapa. Mwaipaya nimemwona Mwaipaya huwa anaambatana na wakubwa huyu viongozi. Akija mtu namuona, akiwa hayupo hapa ni kwa Watanzania wadau hapa, hatuhitaji kibali cha kufanya mkutano saa 12 umeisha. Hapana, yaani kama umeamua kuongea sasa hivi 4 hours, 4 hours, hakuna kushushwa kwenye jukwaa. Kwa hiyo ni mahali sahihi kabisa, kwa sababu tunasema hiya, kwa sababu hao mabwana wamebania kila sehemu, wamebana msifanye mkutano, wamebana shughuli za kichama, but guess what, internet is open another door, so if possible join us KKM, kaimu katibu mkuu, uwe na maneno na sisi Watanzania tuna kiu ya kutaka kujua kulingana na mbano wote Chadema ambao wamefanyiwa na hii chama hiki cha Mapinduzi. What's plan B? Lakini sitaki kuwa msemaji mkuu, mimi just a moderator here. Kwa ningependa nifungue mjadala rasmi kabisa kwa wale watu ambao watakuwa na maswali towards you, na utatoa majibu kulingana utakapokuwa unajisikia kujibu.
Lakini kwa sababu ni katibu mkuu au kaimu katibu mkuu, utakuwa na mengi ambayo bila shaka wananchi watafurahi sana kujifunza kutoka kwako. Kwa kuyasema hayo basi, nifungue mic yangu moja kwa moja. Unataka kusema kitu? Karibu, karibu.
Labda tu focus. Maswali ya leo yatahusu mazungumzo ya leo aliyoyatoa katika kaimu ya miaka 19 tangu kuzinduliwa kwa Tumaini Jipya la Chadema. Karibuni sana. Go straight to the question. Uliza swali moja kwa moja, tutajibiwa. Swali moja kwa kila mtu. Tutachukua maswali matatu matatu. Karibuni. Kwako hizi.
Kisuda ameblinki sana.
Nimemwona Albin pia ameblinki, karibu. Anaanza Kisuda alafu anakuja Albin.
Oh, asante. Mimi nitauliza tu swali langu haraka haraka. Katibu Mkuu, asante sana kwa kuja, ila swali langu linatokana na haya ambayo uliyoyazungumza na kuhusiana na wananchi kuhitaji reform. Kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho kwa wanasiasa nyinyi mnaweza labda mkaelewa wana maana gani au kina maana gani, lakini kwa wananchi kinakuwa kinawachanganya. Mfano, kuna baadhi ya viongozi wa vyama wanasema kabisa kwamba sisi tulishawahi kugoma au tulishawahi kususia hizi chaguzi, na ingawa hakuna mahali ambapo Chadema imesema tunasusia uchaguzi au hatushiriki uchaguzi. Hicho kitu sijasikia Chadema, labda katibu mkuu utatuambia leo. Lakini je, kwa watu wanaosema hivyo alafu wakatolea mfano wa swala lililotokea Zanzibar kipindi kile cha Maalim waliposusia uchaguzi wa awamu ya pili, wakasema kwamba si mnaona hatukufanikiwa chochote, hatukupata chochote. Sasa je, tunawaeleza nini wananchi kwa mtu ambaye anaambiwa namna hiyo anapata, yani awaambie nini wananchi, au wananchi wajihadhari nini na hayo maneno ili kuwavunja moyo wananchi wasiweze kupambania hizo reform ambazo tunazozihitaji kwa sababu tu eti CUF walisusia uchaguzi na hawakuweza kupata chochote. Asante Katibu Mkuu, mimi ndo swali langu.
Dada Rose, najibu moja kwa moja au napokea matatu alafu najibu?
No, unaweza ukajibu straight, unaweza ukajibu straight kaimu. Karibu.
Ya, mi niseme kwanza mambo mawili kuhusu kesi ya Zanzibar. Kwanza, CUF Zanzibar ilisusia uchaguzi, haikufanya attempt ya kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo Chadema imezungumza kuhusu no reform no election na imekwenda mbele zaidi juu ya hatua za ziada ambazo zitachukuliwa kuhusiana na uchaguzi wenyewe, na kama nilivyosema, mengine tutayazungumza mbele katika wakati mwafaka ambayo ataonyesha utofauti kati ya kile ambacho kilifanyika Zanzibar na kile ambacho kitafanyika Jamhuri ya Muungano kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi tarehe 29 mwezi Oktoba. Lakini la pili ni kwamba inabidi uelewe mazingira ya dola yetu ya Tanzania, the nature of the state. Zanzibar haiko huru. Kwa hiyo Zanzibar kimsingi chaguzi zake huwa zinaingiliwa moja kwa moja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake. Kwa hiyo uamuzi wa Wazanzibari kususia ama kufanya hatua mbalimbali huwa mara nyingi unakwamishwa na ile nguvu ya ziada ambayo inafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kule kupuuzwa kwa madai yao kunapofanywa na serikali ya Zanzibar kutokana na kulindwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika kesi hii ya Chadema sasa hivi tunakwenda kudili na kitovu cha tatizo lenyewe ambayo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tunadili na kitovu cha tatizo lenyewe. Iwapo umma ukiwa pamoja na sisi na hatua zote tunazofikiria kufanyika zikafanyika, matokeo hayatakuwa sawasawa na matokeo ya uchaguzi ya Zanzibar. Na nilisemea ili unaweza kuona kule Zanzibar kunaweza kukawa na serikali ambayo haina legitimacy kwa mfano, lakini as long as serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaonekana ina semblance ya legitimacy, bado nchi ya Tanzania itaendelea pamoja na matatizo yanayoendelea Zanzibar. Lakini hebu fikiria Scenario ambapo serikali ya jamhuri yenyewe ndio inapoteza legitimacy. Taathira yake kwenye kusababisha reform ni kubwa kuliko ikitokea kwa upande mmoja wa muungano peke yake. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba mazingira ni ya tofauti, ni vitu visivyofananishika, na mifano hiyo isitumike kukwamisha madai ya no reforms no election. Tusonge mbele na madai ya no reform no election.
Shukran sana mwenyekiti, kaimu mwenyekiti, sorry. Nadhani ndugu yangu Kisuda swali lako limejibiwa ipasavyo na bila shaka utakuwa umeelewa. Okay. Basi tuendelee. Jamani, maswali ni kuhusiana na
Albin alikuwa ameblink before.
Okay, thank you very much. I'll let him speak but kwa kidogo na
Naam, asante, asante sana.
endelea kaka Albin.
Sana.
Ikawa jambo ambalo ni la kimiujiza kutokea. Kama hiyo inajitokeza, ni wazi kutapatikana muda wa kuanza marekebisho kuanzia kwenye katiba, kutibu matatizo ya uchaguzi yaliyoko kwenye katiba ambayo sitaki kupoteza muda kuyarudia kwa sababu baadhi nimekwisha yasema. Sasa ukigusa katiba automatically vile vile sheria vile vile za uchaguzi nazo itabidi zirekebishwe kwa kiwango kikubwa. Itabidi kanuni za uchaguzi nazo zirekebishwe kwa kiwango kikubwa. Maadili ya uchaguzi nayo yarekebishwe kwa kiwango kikubwa. Haya yote yakifanyika, ambacho nakuhakikishia tu ni kwamba walau nchi itaweza kufanya uchaguzi ukiwa na uafadhali wa uhuru na haki. Sasa ukitaka marekebisho kamili ambayo sasa ndio maximum reform, ni lazima uguse bunge, uguse mahakama, uguse kuna maeneo mengi ambayo ukiyagusa, namna bora ya kuyagusa ni kuandika katiba mpya kabisa. Kwa hiyo maximum reform ni katiba mpya. Minimum reform ni marekebisho ya katiba katika maeneo yenye mapungufu kwenye katiba yanayofanya uchaguzi usiwe huru na haki, na matokeo yake marekebisho kwenye sheria na kanuni. Kwa lugha nyepesi hiyo ndio ninachoweza kukisema.
Shukran sana, shukran sana. Kuna mtu ameweka swali kwenye chat room kabla sijamruhusu ndugu yangu Juliet, Jafet, sorry. Naomba nisome swali kwako KKM, kaimu katibu.
Bila shaka, karibu. Karibu.
Kuna mtu ameandika anataka kufahamu swali hilo ambalo amepozi ndugu yangu Albin. Anasema ningependa kufahamu ni reform gani? Yaani naomba umuulize kaimu katibu mkuu aziseme zile reform in details kwa kina. Yaani kama utaweza kuzitaja yale maeneo sahihi ambayo really focus kwamba iwe yarekebishwe ndio tuingie kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Kwa minajili tu ya kuingia kwenye uchaguzi, yani hapa nazungumza kuhusu ile minimum tu peke yake kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi. Moja ni ibara ya 41 ibara ndogo ya 7 ya katiba ambayo inakataza matokeo ya rais kutokuhojiwa mahakamani. Hii ibara ina mapendekezo hayo yanajikita katika hatua mbili.
Iwe huru.
Hatua ya kwanza ni juu ya kuundwa kwa kamati ya usaili ambayo itafanya kwamba watu wanaotaka kuwa mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, makamishna wa tume waweze kuomba kabisa kazi, wafanyiwe screening, wafanyiwe interview ya wazi kabisa. Alafu baadaye sasa ndio tumependekeza vile kuwepo kwa chombo cha uteuzi, na katika mapendekezo yetu tumependekeza muundo ambao tume itakuwa vile vile na wajumbe wanaotokana na uwakilishi wa baadhi ya makundi muhimu katika jamii ambayo ya katika hatua ya usaili na hata katika hatua ya uteuzi tumependekeza.
Mpaka mgombea binafsi mwishoni kwa naongea.
Okay, basi niruhusu swali lingine, lakini ninachosema tu ni kwamba tuna nyaraka tumeiandaa yenye marekebisho yetu yote. Sasa kwa kuwa tunaona hatua imefikia sasa ya kutaka kuunganisha umma kwa hatua za ziada, tutaiweka wazi kwa umma vile vile ili iwe rejea kuu katika hatua zozote ambazo tutakwenda nazo mbele.
Okay, shukran kaimu katibu mkuu wa chama. Dada Claire, ningependa usome maswali kwenye chat room kule kwa sababu nina peruse both ends. Kuna maswali kule yamekuwa pause. Kabla sijampa mic ndugu yangu Jafet, ana swali anataka kukuuliza kaimu katibu mkuu. Kabla ya swali hilo, Ningeuliza swali ambalo limekuwa post kwenye chat room kule. Naomba dada Claire kidogo ufuatilie kule kama utajali. Kuna mtu ameuliza, katibu mkuu, kaimu katibu mkuu, sorry. Ameuliza kuna kitu kilianzishwa kwenye mikutano yenu ile petition. Anataka kujua how far you have gone so far na mpaka sasa hivi mmesimamia wapi kwenye ile namba ya watu. Alafu ukishalijibu hilo nitamruhusu kakaangu Jafet apeleke swali lake moja kwa moja kwako. Asante.
Hello?
Yes.
Nakusikia.
Nasikika?
Nasikika.
Umesikika, umesikika.
Ya, ni sina takwimu latest, ila tumejiwekea deadline ya kuwa tumekusanya petition na tutaitangaza hiyo takwimu karibuni. Deadline haijafika bado ya mwisho, kwa hiyo naomba nisizungumze half cooked information, lakini ambacho muwe na hakika tu ni kwamba swala la petition tumelipa kipaumbele na tukahakikisha kwamba zile fomu tulizozikusanya tunazipeleka kwa kama tulivyokusudia Umoja wa Mataifa na kwa mamlaka nyingine ambazo zitaweka shinikizo kwa serikali ya Tanzania, tunakwenda nalo. Lakini tunawaomba Sauti ya Watanzania na wadau wote vile vile, kwa sababu vile vile tumeweka petition ya mtandaoni. Hii petition ya mtandaoni haikuwepo mwanzoni
Inamsumbua sana.
kwa sababu za vikwazo vya teknolojia vilivyokuwepo. Sasa kwa sababu petition sijui, hello? Hello?
Unasikika lakini unashiriki sana.
Hello? Ngoja labda nibadili network. Nadhani labda umeanza kuwa, pengine network yangu imeanza kuwa kushushwa na pengine ngoja nijaribu kubadili network, nitumie network.
Unasikika hapo vizuri, lakini
Unasikika lakini sasa hivi hapo unasikika, usitoke, unasikika hapo ulipo sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaendelea please.
Katibu mkuu.
Ninaomba audience mngekuwa mna blink tujue nani anafuata baada ya katika kupangilia wauliza maswali.
Anyway, ambaye alikuwa anafuata kwenye swali alikuwa ni mwanasheria Jafet, alisha blink kitambo. Labda baada ya yeye ndio tuendelee vizuri. Lakini sijui kama katibu mkuu anaendelea kutusikia au ndo anafanya change over ya network. Katibu mkuu bado unatusikia live? Okay, wakati katibu mkuu anaendelea kufanya change over of networks kama alivyosema ili tuweze kumsikia vizuri. Brother Jafet, ulikuwa una swali, iandae, atakapokuja tu hewani utapeleka swali lako, alafu baada ya hapo litakuachia dada yangu Claire. Rose, muangalie mambo yanavyokwenda.
Asante sana.
Kaka Is, nina swali kwa Mheshimiwa John atakaporudi, kama nitapata nafasi itakuwa sawa. Asante.
Bila shaka utaruhusiwa na moderators ambao tumewakabidhi kijiti.
Line up baada ya Jafet, baada ya Jafet line up tunaweza tukaenda maswali matatu matatu, sio lazima iwe moja.
Katibu Mkuu John Mnyika, unaendelea kutusikia live?
Kuna maswali huko nyuma jamani, mwe mnayasoma.
Nadhani mngemwambia angetoka kwanza, kwa sababu hapa amefungua maiki lakini hasikiki, ila atoke, akitoka akirudi ata
Hajafungua mic. Hajafungua mic please. Hajafungua mic. Usifungue mic jamani please. Hajafungua mic. Tunaona hajafungua mic hapo. Katibu Mkuu, unaendelea kutusikiliza? Ndugu John Mnyika, unaweza kwa yako kama unaweza please.
Anyway, akiwa tayari ata mute mic, tutamsikia barabara. Okay, wenye maswali wajipange. Alikuwa ni Brother Jafet, mwanasheria wetu mkongwe kabisa huyu. Alafu wengine wanaofuata, dada Claire na dada Rose, naomba mualao basi accordingly.
Naona kuna maswali huko kwenye background.
Tayari.
Katibu mkuu, natusikia vizuri live? Katibu mkuu John Mnyika.
Ngoja ni check inbox.
Thank you.
Kata umeme, mkata line kafanya kazi yake nini? Mwambie hapa hayupo polepole, atuache.
Anyway, wadau ambao wamejoin Sauti ya Tanzania leo ni siku moja muhimu kabisa. Naibu Katibu Mkuu John Mnyika amekuja kutupa some historical information ya chama pendwa kabisa cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu tumaini jipya au so called revitalizing. They are revitalizing the party.
Nasikika?
Unasikika, umerudi. Thank you very much, brother. Stay there.
Okay.
Stay there. Brother Jafet, go ahead. Na swali lako.
Asante sana moderator, ninakushukuru sana katibu mkuu kwa ajili ya presentation yako ambayo kwa kweli ni comprehensive sana kuhusiana na Chadema ilipokuwa, ilipo na inapoelekea. Mimi nina swali, nilitaka kuwa na mawili lakini naomba niulize moja tu, na swali langu moja kwako ni kuhusiana na mwenendo wa mashauri na kesi mbalimbali ambazo zinaikabili Chadema kwa sasa hivi. Kama ambavyo tunajua na kama ambavyo tumekuwa tukijadiliana hapa mara kwa mara ni kwamba inavyoelekea ni kwamba mfumo wa utoaji haki Tanzania umekuwa compromised na unatumika dhidi ya maendeleo na mwelekeo wa Chadema. Na kitu ambacho kimekuwa kikitokea ni kwamba mmekuwa mkitii amri hata zisizokuwa halali zinazotoka ndani ya mfumo wa utoaji haki. Mathalan, ufafanuzi uliotolewa na msajili wa mahakama kuhusiana na zuio la Chadema kufanya kazi za kisiasa, ambalo umekuja kutoa ufafanuzi juzi kwamba kwa kweli kutokana na jinsi ambavyo jaji amezungumza ule ufafanuzi ulikuwa ni batili, lakini pamoja na hayo tayari imeshatii na kazi ilishasimama ndani ya Chadema. Swali langu na scenario nyingine ni kuwepo kwa kesi ya mwenyekiti mahakamani ambayo tunajua ni framed case, na hata kama wataprosecute mpaka dakika ya mwisho bado tunajua kwamba hiyo kesi imepikwa. Sasa swali langu kwako ni kwamba mpaka lini Chadema mtaendelea kutii amri zinazotoka kwenye mfumo wa mahakama ambazo tunajua kabisa lengo lake ni kukiumbisha chama na kuundermine shughuli za Chadema? Kwa sababu hata kesi umezungumza hii iliyoko ya mgawanyo wa mali inaonekana kabisa ni kesi ambayo imepikwa. Why are we defending this case na kwa nini tunaendelea kurespect hukumu na matamko yanayotolewa na mfumo ambao tunaona kabisa kwamba hautendi haki tena kwa Chadema na kwa Watanzania kwa ujumla?
Nashukuru. Ukimsoma Sun Tzu kwenye The Art of War anakwambia ukiwa na vita mbele yako inabidi ujijue wewe mwenyewe, umjue adui yako, ushambulie kilicho dhaifu, uepuke kilicho na nguvu. Na katika hali hiyo unapopigana vita unahitaji kutathmini kidogo vita gani uipigane wakati gani. Kwa hali ilivyo hivi sasa, tunajua sisi wapi pa kwenda kupigana vita kubwa zaidi. Kwa hiyo ninachosema tu ni kwamba siwezi kusema kila kitu hapa hadharani, tunapanga kufanya lini, kufanya nini lini, lakini mjue tu kwamba kuna mahali fulani tutakwenda kuchukua hatua ambazo tutawatangazia, na hatua hizo zitakuwa ngumu kidogo, zitatupitisha kwenye mapito magumu, lakini naamini hatua hizo zitafungua ukurasa mpya katika taifa letu. Kwa sasa kwa watawala, rai yangu kwao ni kwamba wasiendelee kuziharibu mahakama zetu, wawache majaji watende haki, kwa sababu tukipoteza imani na mahakama tutalazimika kutumia njia nyingine za kidemokrasia ambazo wengine wanaweza wasizitafsiri kwa tukachukua ya tafsiri ambayo sisi tunaitafsiri juu ya hatua ambazo tutachukua. Kwa ninachosema ni kwamba nisisitize tu kwamba tunajua lini tutafanya nini, Vuteni subira, tutachukua hatua za ziada katika wakati mwafaka. Kwa sasa tunakwenda kwenye hii ruti tunakwenda ambayo inasaidia vile vile kuitafuta haki upande mmoja, lakini kuweka wazi ubovu wa mifumo yetu, ili pale tutakapochukua hatua za ziada kila mtu aseme Chadema kwa kweli ni sahihi hizi hatua mnazochukua, kwa sababu mmejaribu njia nyingine zimeshindikana. Asante.
Wakili Japhet, umeridhika na jibu?
Nimeridhika sana. Sijui niulize la pili, moderator.
Kwa sababu kaimu katibu mkuu muda wake for some time tumebakia kama 1 hour and something. Tungependa wadau ambao wako juu hapa, tunaitwa speakers katika panels hapa, wapate nafasi na ya kuuliza. Dada Rose and Dada Claire, go ahead please.
Kuna swali moja nimelisoma kwenye chat room, mdau anauliza kwa muda huu uliobaki, kama serikali itakubali kusogeza muda na kwa minimum reforms, tuna imani gani na bunge hili la kijani kuja kufanya hizo minimum reforms? Hili ni swali liko kwenye chat room. Asante.
Hakuna imani na bunge kwa sababu linahodhiwa na chama kimoja, lakini katika historia niliyoeleza ya miaka 19 ya toka chama kizinduliwe upya, kuna mfano nimeutaja wa sheria kukubalika, mswada kukubalika nje ya bunge na baadaye kupelekwa bungeni. Kwa hiyo kama tutazitafuta reform na tukazipata reform, maana yake ni kwamba yatakuwa ni makubaliano yakipelekwa bungeni. Kuna kitu kwenye lugha ya kibunge kinaitwa three line whip, kwamba chama kinaweza kuwaagiza wabunge wake au serikali ya hicho chama inaweza kuwaagiza wabunge wake kwamba hili likubalini hivi, hili lifanyieni hivi, kwa sababu lina makubaliano haya ambayo yamekwisha fikiwa. Kwa hiyo kwa pamoja na kuwa hatuna uwakilishi mpana bungeni, lakini kwa sababu sisi tuna uwakilishi mpana kwa wananchi, tunaungwa mkono na wananchi walio wengi, tukiwafikisha watawala kwenye kukubali yale ya reform, basi watawala watahakikisha wana watawala wabunge wao kukubaliana na matakwa ya umma katika yale ambayo yamekubalika katika reform. Na hiyo limeshawahi kufanyika huko nyuma katika jambo mojawapo nililolitaja kwenye historia ya mazungumzo tuliyofanya na Rais Kikwete na kamati za kiufundi ambazo ziliundwa na mapendekezo ya marekebisho yakapelekwa bungeni na yakapitishwa.
Shukrani sana kaimu katibu mkuu. Shukrani, na nimemwona dada Eva ameblinki, karibu.
Asante dada Claire. Katibu mkuu, karibu sana Sauti ya Tanzania. Tumekuwa tukitamani ujoin na sisi kwa muda mrefu sana, na leo finally kwenye Tumaini Jipya umejoin na sisi. Mimi swali langu ni kwamba kwenye hili Tumaini Jipya, je, ni tumaini lako jipya kuwa mmojawapo wa watu wetu kuungana na sisi, kuwa na sisi kwenye mijadala, au ndio one time event only? Katibu mkuu, karibu.
Inaweza kutokea kwa mimi na katibu mkuu ni wewe kama mtendaji mkuu wa chama, tutarajie kwamba kama mtendaji mkuu wa chama kama nitakuwepo mara kwa mara sana, lakini kuna jambo lingine la ziada linafanya kwamba siwezi kuwa nazungumza mara kwa mara, kwa sababu kauli ya katibu mkuu ni kauli ya mtendaji mkuu wa chama. Unaweza ukaingia katika mjadala wa kawaida tu wa Clubhouse ukatoa maoni yako kama John Mnyika, lakini yani huwezi kumtenganisha John Mnyika na ukatibu mkuu. Kwa sababu hiyo ningependa zaidi kuwa nikizungumza nazungumza mambo ambayo ni misimamo ya chama. Sasa chama hakitoi misimamo kila wakati kila wakati kila wakati. Kwa hiyo mstarajie na niombe radhi kwa hilo, Tarajia kwamba nitakuwepo mara kwa mara, lakini kama kuna jambo ambalo mnanihitaji mniambie, nitatii, kwa sababu sisi ni watumishi wa watu na nyinyi ndio watu ambao mnatutuma cha kufanya.
Dada Eva, umeridhika na jibu hili?
Nimeridhika kabisa Dr.
Moderator, nina maswali mawili tafadhali.
Asante sana. Sasa subirini, kuna Kevin, kaka Kevin aliuliza kwanza, alafu anafuatia kaka Fue, nilimuona na blink mic. Kaka Fue, is it right? Una swali? Okay.
Mimi bado wapi kwanza, nitakuwa mwisho kabisa.
Asante basi, kaka Kevin unafuata. Fuata.
Asante. Naomba nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa JJ, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa kuweza kuchukua nafasi yake na muda wake kuja kuungana pamoja nasi sisi Sauti ya Watanzania. Mheshimiwa John John Mnyika, nina maswali mawili yafuatayo, na ikiwa ndani ya maswali mawili ambayo nitakayauliza, kama kuna watu ambao wameshauliza kabla yangu, naomba usiyajibu ama usiyafuatilie ama usiyafanyie kazi. La kwanza ni hili hapa. Mimi kama Kelvin sina imani na mamlaka ama hawa hivi vyombo vya usalama wakiwemo pamoja na polisi. Nyinyi kama chama na wewe kama katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu wa chama, unasemaje dhidi ya hiki ambacho mimi ninakizungumza? Hilo ni swali langu la kwanza. Alafu swali langu la pili linasema kwamba tayari Chadema imefunguliwa kesi na wanachama ambao wanapatikana upande wa pili kutoka Zanzibar. Alafu katiba ya Chadema, baada ya Chadema kuwa imemalizana na hii kesi, katiba inasemaje dhidi ya kuwachukulia watu hawa, niseme adhabu ama nini, niseme ni adhabu, sijui kitu kaiko, nafikiri ni adhabu dhidi ya hiko ambacho wamekifanyia chama, ama chama itapimaje kugundua kwamba hawa wana haki ama wana makosa ili wabaki kuwa wanachama, ama ni kitu gani ambacho chama itachukua dhidi ya adhabu kama nilivyosema hapo dhidi ya hawa watu? Asante, ni hayo mawili tu Mheshimiwa John John Mnyika.
Kuhusu jeshi la polisi, jeshi la polisi lina mchanganyiko wa watu. Kuna watu ndani ya jeshi la polisi wanaamini katika haki na uweledi, na kuna watu ndani ya jeshi la polisi ambao ni wavunjaji kabisa wa haki. Kwa kuna mchanganyiko, lakini overall haturidhishwi na utendaji wa jeshi la polisi. Ndio maana sisi tunataka mageuzi ya mfumo wa jeshi la polisi ambao utalifanya jeshi letu liendeshwe kiweledi, jeshi letu liendeshwe kiutaalamu, ikiwemo kuhakikisha kwamba watendaji wa juu wa jeshi la polisi, hasa mkuu wa jeshi la polisi, hawapatikani kwa kuteuliwa tu na rais. Watu wanapitiwa kwenye mchakato ambao utafanya mtu awe na afanye kazi kwa weledi na awe huru kufanya kazi zake. Wakati huo tunataka kuwepo kwa vyombo vya wananchi pale wanapotendewa matendo yasiyofaa kulilalamikia jeshi la polisi na jeshi la polisi kuchukuliwa hatua. Kwa mfano kama tume ya uwajibikaji wa jeshi la polisi ama kwa jina lolote ile, limradi chombo ambacho watu wanaweza kupeleka malalamiko yao juu ya jeshi la polisi. Kwa sasa utaratibu wetu ulivyo ni kwamba unawatuhumu polisi, alafu polisi wanaunda wenyewe mifumo ya kujichunguza, matokeo yake kunakuwa na mifumo ya kulindana. Kwa hiyo haya ni kati ya mageuzi tunayotaka yafanyike. Lakini katika masuala ya kiuchaguzi tunataka kuwepo na utaratibu wa kisheria ambao utafanya katika nyakati za uchaguzi jeshi la polisi, wale polisi wanaohusika na uchaguzi wanakuwa hawapokei amri kutoka kwa viongozi wa kisiasa, si wakuu wa mikoa ambao ni wenyeviti wa kamati za usalama, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wa kisiasa, bali katika nyakati za uchaguzi wa jeshi la polisi wanakuwa seconded kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wanakuwa wanapokea amri kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi katika kutenda haki katika uchaguzi. Kwa hayo ni kati ya mageuzi ambayo tunataka yafanyike ili kuifanya jeshi la polisi liwe tofauti na lilivyo hivi sasa. Kuhusiana na wale wanachama ambao wamekifungulia kesi chama, katiba yetu iko bayana, lakini kwa sababu sasa hizi tuko katika mchakato wa kesi, nisingependa kuzungumza juu ya hatima ya hatua zitakazochukuliwa na unajua kunapotokea mashauri, kama utakumbuka lile shauri la wale wanachama 19 waliogushi wakaenda wa hapa bungeni kuwa wabunge, katibu mkuu anakuwa central katika ushughulikiaji wa mashauri. Sasa katika utendaji wa haki, ukitoa kauli ambazo zinaashiria kwamba ulitoa hukumu nje huko au ulitoa hukumu kabla au ulitoa kauli ambazo zilikuwa zinatoa kabisa mwelekeo wa maamuzi, basi unaathiri mchakato wowote utakaofuata baadaye. Sasa hili nisiathiri kwa namna yoyote chochote kitakachotokea baadaye baada ya kesi hii kuhusiana na wale waliofungua kesi. Naomba nisiingie kiundani zaidi juu ya hatua zetu kuhusiana na jambo hilo.
Kaka Kelvin, umesikia jibu lako?
Naibu Katibu Mkuu, kuna maswali mawili naomba niyarudishe kwako. Dada Esther, naomba niulize. La kwanza, kuna watu wanataka kujua link ya petition. La pili, kuna watu kwenye chatbot wanauliza kuna namna gani katika kipindi hiki cha wao kuweza kuchangia tone tone baada ya kuona ile michango ya system ya kufa mtu ya jana.
Okay. Swala la linki ya petition, naomba kupitia mazungumzo haya niagize tu kwa kurugenzi yetu ya mawasiliano na kurugenzi ya organization ambayo wanaratibu hiyo process kuhakikisha wameposti tena katika linki za chama na linki na kulinki na linki za Sauti ya Tanzania, hizo linki za petition, ili watu wawe rahisi kuifikia kwa haraka hiyo petition ambayo tayari ilishasambazwa online. Kwa hili naomba liendelee kutekelezwa na timu ya ofisi ya katibu mkuu. Kuhusiana na kuchangia tone tone, hapa nina mambo mawili. La kwanza ni kwamba mifumo yetu yote tuliyoitangaza ya kuchangisha fedha bado inafanya kazi, haijafungwa. Kwa hiyo mwito wangu kwa yoyote anayetaka kukichangia chama, ikiwa anataka kutumia mifumo yetu ya tone tone, asiache kuchangia. Tunaomba sana muendelee kutuchangia. Pesa hizo zinaingia kwenye akaunti, zinaingia kwenye mifumo na mwisho wa siku hizo pesa zitatumika kwa ajili ya matumizi ya chama. Lakini katika hiki kipindi hiki cha mpito ambacho hatuwezi kutoa fedha kwenye akaunti, pesa zikiingia zinakaa, hazitoki mpaka zuio liweze kuondoka. Ukitaka kukichangia chama kwa mambo ambayo ya kazi ambazo zinaendelea kufanywa na viongozi, tafadhali naomba wasiliana moja kwa moja na yoyote yule kati ya viongozi wakuu wa chama au sekretarieti ya chama, utapewa mwongozo wa namna ya kukichangia chama. Lakini kama huna mwongozo, basi dumbukiza tu kwenye akaunti za Tone Tone kama kawaida na akaunti ambazo tumezitangaza kama kawaida. Msisite na msiache kuchangia. Kwa hiyo hata wale ambao mnaendelea kukatwa malipo ya kujirudia rudia, mjisikie amani kabisa kwamba hizo pesa mnazokatwa zinakwenda kwenye chama. Na wengine mnataka kujiunga na malipo ya kujirudia rudia, tafadhali tunawaomba tone tone muendelee kuchangia mapambano yaliyoko mbele yetu.
Asante sana kaibu katibu.
Naomba nitoe tangazo. Katibu mkuu ana only 15 minutes kwa sababu saa 5 kamili ana mkutano mwingine. Kwako Eclair.
Asante sana kaka Eberi, ulikuwa umeblinki muda mrefu, karibu.
Asante sana dada Ivrea. Mimi nataka kuuliza swali moja tu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeona matendo ya msajili wa vyama vya siasa Francis Mutungi jinsi ambavyo anajishughulisha sana na Chadema. Je, sheria inasemaje? Kwa nini kama chama hamchukulii hatua, labda akapelekwa mahakamani? Japokuwa tunajua mahakama zetu ni hizo, lakini at least mmechukua hatua fulani kuonyesha kwamba hamridhishwi na utendaji wake. Maana mkimwacha hivyo ataendelea na shughuli zingine, ataendelea na hatua zingine. Sheria inasemaje? Je, hairuhusiwi kama chama kumshtaki msajili wa vyama vya siasa? Asante.
Marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 yaliyofanywa chini ya Rais Magufuli yameingiza kinga kwa msajili wa vyama vya siasa dhidi ya kushtakiwa. Kwa hiyo kimsingi wamemkinga dhidi ya mashtaka, lakini ile kinga sio absolute, ni dhidi ya mambo ambayo ameyafanya kwa nia njema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kukiwa na mazingira ya ushahidi wa moja kwa moja wa matendo yaliyofanywa kwa nia mbaya, Bado kuna nafasi ya kuweza kufungua mashtaka pamoja na kuwa wamemwekea kinga, ila kwa sababu ya hiyo kinga na kwa kuwa mahakama zetu majaji walio wengi hawako huru, watatumia kisingizio cha hiyo kinga kusema kwamba mashtaka haya yaondolewe kwa sababu ya hiyo kinga. Sisi tumeamua kuchukua ruti tofauti, tumeamua kuchukua ruti ya kufungua mashauri ya kupinga maamuzi yake. Kwa maana kuna tofauti kati ya kumshtaki mtu kwa matendo aliyoyafanya, kwa maana ya hello,
Unasikika?
nasikika eh? Kwa hiyo sisi tumeamua kuchukua ruti tofauti ya kuyapinga hayo maamuzi yake yenyewe mahakamani. Kwa hiyo katika wakati mwafaka tutatangaza hizo cases na mambo yanayohusiana na kesi, lakini muwe na hakika kwamba tunachukua hatua za kisheria dhidi ya ofisi ya msajili. Na kuna ile kesi ambayo iko pending, kwa maana ya kwamba ni kiporo cha kuifungua. Sisi viongozi wa chama tulipigwa Mbeya siku ya vijana duniani, kuelekea siku ya vijana tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024, na chanzo cha kupigwa ni barua ambazo msajili kupitia kwa afisa wake Sisti Nyahoza, msajili msaidizi katika ofisi ya msajili, zilisababisha polisi kuingilia kati na operation iliyoongozwa na Awadhi na viongozi wa chama wakapigwa Mbeya. Ile kesi kama tulivyotangaza kuwa tutaifungua, ilikuwa katika hatua za mwisho sana kufunguliwa. Wakili wetu kwenye ile kesi alikuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini baadaye mwenyekiti Lissu akakamatwa. Kwa hiyo kukawa kuna kukwama kufunguliwa kwa hiyo kesi kwa sababu mikoba ilikuwa kwake yeye kwenye kuifungua hiyo kesi. Tumefanya uamuzi sasa hivi tena wa kwamba mawakili waliobaki nje wafanye tena utaratibu wa kuifungua hiyo kesi. Kwa hiyo akifunguliwa Sisti Nyahoza kesi pamoja na Awadhi wa jeshi la polisi, Sisti
Call ended.
naamini itatuma ujumbe kwa watu wengine kwenye jeshi la polisi na hata kwa ofisi ya msajili kwamba hatuyavumilii haya matendo wanayotufanyia na tunachukua hatua zinazostahili. Kwa juu ya yale yaliyofanywa na msajili, naomba mvute subira, mtaona kitakachotokea kutokana na hatua ambazo tumekushaanza kuzichukua.
Claire, maswali mawili ya mwisho kwa katibu, kwa naibu katibu.
Call ended.
Naamini nasikika sasa.
Sasa hivi
Unasikika?
Ya ndugu, nashukuru ndugu Ambeli, kwanza nashukuru kwanza, kabla sijajibu swali lako, linki ya petition imekuwa posted hapo kwenye comment hapo, kwa hiyo mnaweza mkaiangalia tu hiyo linki ya petition mkaisign, lakini vile vile mkawashirikisha na wengine.
nakusikia kaka Mnyika.
Juu ya kesi, sisi tunaelewa kanuni ya sub judice, yani kanuni ya kutoingilia uhuru wa mahakama. Kanuni hii haizuii kuzungumzia mambo ya mahakamani, ili mradi hauzungumzi katika hali ya kumshinikiza jaji au kumwelekeza jaji kufanya uamuzi, lakini kuzungumzia unaweza ukazungumzia na labda tu mazungumzo yetu tunayafanya nje ya mahakama pengine hayajafika kwa ukamilifu kwa wengine ikiwemo kwako, lakini kwa kesi hii iliyofunguliwa juu ya masuala yanayohusu mali za chama, mara ya mwisho kabisa ikiwa ni karibuni hapa nilizungumza juu ya hoja yao ya madai wanayotoa kwamba kuna kauli za kibaguzi zimetolewa, kauli zinazolenga kuvunja muungano na mambo kama hayo. Nilisema wazi mbele ya vyombo vya habari kabisa kwamba nyaraka zao za kesi kuanzia kwenye kufungua kesi ya msingi na hata kwenye majibu kwenye majibu ya madai mbalimbali yaliyojitokeza mahakamani, hakuna wakati wowote ambapo ndani ya nyaraka Wameeleza ni nani alitoa kauli za ubaguzi, hizo kauli alizitoa lini, hizo kauli alizitoa wapi, na hizo kauli ni zipi. Tumesema wazi kabisa kwamba mashtaka hayo hayana msingi wowote kwa sababu hayana ushahidi, ngoo ni madai ambayo hayana ukweli wowote. Nimelisema nje ya mahakama, na hata hili la mgawanyo wa mali tulishalisemea siku za nyuma kwamba ni madai ambayo hayana msingi wowote, na ndio maana nimesisitiza kwenye maelezo yangu leo wakati tunaanza mazungumzo, katikati ya mazungumzo, kwamba hii kesi haina hoja zote za msingi isipokuwa ilifunguliwa tu ili kuweza kutoa zuio kwa shughuli za kisiasa za Chadema na zuio la matumizi ya mali za chama. Kwa hiyo ndio sababu za msingi za hiyo kesi kufunguliwa. Kwa sasa tunasubiri tarehe 18 mwezi wa 8, kwa sababu tulishapeleka maombi mahakamani ya jaji kufanya mapitio ya uamuzi wake. Tunasubiri kwa maana tulisema tulipeleka maombi ya jaji aweze ama kuvari oda au kuziondoa hizo oda zenyewe. Tunasubiri tarehe 18 mwezi wa 8 uamuzi utakapotolewa, kwa sababu tumekwishajenga hoja vya kutosha na tumepeleka mahakamani ushahidi wa kesi ama nyaraka ya kesi ya Agostino Lyatonga Mrema ya miaka ya nyuma huko ambapo TLP ilizuiwa shughuli za kisiasa kwa staili inayoshabihiana na ambavyo Chadema imezuiwa, na mahakama ya rufaa ikafanya uamuzi ambao kisheria unamfunga jaji wa mahakama kuu kuuzingatia kwamba yote yaliyofanyika hayakuwa sawasawa. Tunaamini kwa sababu tumempelekea uamuzi wa mahakama ya rufaa jaji
Kaimu katibu mkuu umepotea.
juu yatakayotokea baada ya hapo, tusubiri kuona uamuzi wa jaji wa tarehe 18 ndio utatupa mwelekeo. Lakini nasisitiza tu tutaendelea kuzungumza kuhusu kesi, hatutaacha kuzungumza, ila tutazungumza kwa namna ambayo hatutakiuka kanuni ya sub judice ya kuingilia uhuru wa mahakama. Sasa kuhusiana na petition hiyo ambayo tumeisambaza, taarifa tu ya muhimu ya kuizingatia ni kuwa hiyo petition ili uweze kuisaini lazima uwashe VPN. Kwa hiyo ili uweze kuingia na kusaini petition lazima uwashe VPN. Serikali ya Tanzania ilipoona tu kuna mwelekeo wa kutengenezwa kwa petition, iliweka mazingira ya kwamba hiyo tovuti ambayo inahusika huwezi kuingia bila kuingia na VPN. Kwa tafadhali mwahimize watu wawashe VPN waende kusaini petition baada ya kuwa wamewasha VPN.
Shukrani naibu katibu mkuu. Namuona kaka Emmanuel, uko tayari kwa swali lako?
Yes, niko tayari na nisema sitauliza tena swali kwa sababu ya muda, ila kuna kitu ambacho kinanikera nilitaka nikiaddress. Wote tunajua,
Na I hope swali lako Emmanuel ndio itakuwa la mwisho kwa siku ya leo.
yeah, wote tunajua,
Ili nitaendelea na hayo mengine.
yeah, wote tunajua kwamba kuna illegal command nyingi ambazo zimetolewa na mahakama Tanzania. Sasa tutakuwa tunafanya kosa kubwa sisi watu wa Tanzania ambao hatufungwi kisheria kama tukizibariki hizo oda. Mojawapo, huyo anayeongea hapa, kwa mjibu wetu sisi wa Tanzania, ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, Chadema. Hii mambo ya kumuita kaimu, anaweza akajiita yeye mwenyewe kaimu, mahakama inaweza ikamuita hivyo na watu wengine. Illegal command huwa zinakuwa met na civil disobedience. Kwa hiyo Watanzania tukumbuke hilo jambo, tukizikubali hao watu warudi nyuma, ndo kwanza wanaendelea. Yaani ukiangalia trend, kila tukikubali illegal command ndo kwanza wanaendelea kutufanyia hivi vitu. Kwa hiyo hiyo kitu mi nadhani kama hatubanwi sisi kama sisi wananchi tusikubali kabisa kutumia haya maneno. Na nakupongeza sana katibu mkuu, nisikiza speech yako jana wakati ukiongea na vijana, na hasa ulipogusa umuhimu wa vijana wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuchukulia kwa umuhimu mkubwa suala la artificial intelligence. I see a lot of opportunities kwenye artificial intelligence ambayo kama vijana wetu watajitrain, kama watapata msaada na kama watajua umuhimu wa kuitumia, inaweza ikatusaidia sana kwenye haya mapambano.
Mimi nakushukuru kwa kweli kwa yote. Nakushukuru hata kwa hiyo observation yako. Naamini wananchi wengine na wengine huko umma wameizingatia. Asante sana.
Na swali dogo la mwisho, dogo sana, nikipata nafasi.
Ndio.
John, pole na majukumu.
Yes.
Pole na asante.
Shukrani sana.
Sasa swali langu ni moja tu dogo, kwamba tuliongea na wakati fulani na mwenyekiti wa sasa Tundu Antipas Lissu, na tuliongea pia na makamu mwenyekiti kuhusu matumizi ya neno kamanda na neno mheshimiwa. Mara ya mwisho makamu mwenyekiti alisema ataenda kulifanyia kazi. Mmefikia wapi kuepukana na neno la CCM la kuitana waheshimiwa, mkarudi kwenye kacha yenu ya kuitwa makamanda kusudi mkawa karibu na wale mnawaongoza? Kwa sababu neno mheshimiwa ni kuwatenga wale watawaliwa na watawala, na kweli ina side effect kubwa sana, kwamba unapoona yule mheshimiwa ni Mungu mtu, ni mtu ambaye huwezi kumfikia. Sasa ili nyinyi muwe karibu na wanachama wenu na muwe tofauti na hiki chama cha majambazi, ni lini mtarudi kwenye neno lenu la kamanda ambao lilikuwa linaunganisha karibu sana na wanachama, mkafuta lile neno la CCM la mheshimiwa? Nashukuru sana hilo.
Hatujalijadili hilo kwenye vikao bado, na hakuna kikao chochote ambacho tumewahi kukaa na kupitisha uamuzi kwamba tumefuta neno kamanda. Kwa hiyo ni watu tu wanaita majina yote tu interchangeably. Hakuna
Jamani, kwangu amekatika.
ya, nilikuwa nasema kwamba hakuna mwongozo wa chama ulioandikwa unaosema kwamba watu wataitwa waheshimiwa. Kwa hiyo ni utamaduni tu kwa kweli, ni ile wanaita desturi tu kwamba viongozi wanaitwa waheshimiwa, basi na watu wanaita waheshimiwa, lakini hakuna mahali tuliposema kwamba viongozi wetu sisi hawataitwa makamanda, wataitwa waheshimiwa, na kwamba tumepiga marufuku matumizi ya maneno ya kamanda. Kwa hiyo tunatumia maneno yote, tunatumia neno kamanda, tunatumia neno wapambanaji, lakini na wengine kwa hiari yao wanaita waheshimiwa. Kwa hiyo hata usipomuita kiongozi mheshimiwa hakuna shida yoyote. Mimi kwa mfano nimezoea, hata nilipokuwa mbunge ilikuwa nikisimama jukwaani na waita wananchi waheshimiwa wananchi, kwa sababu mimi naamini kwamba kila mtu anastahili heshima, kila mtu ni mheshimiwa. Kwa hiyo nachotaka kusema tu ni kwamba hakuna mwongozo wa chama unaolazimisha viongozi kuitwa waheshimiwa, wala hakuna mwongozo wa chama uliofuta viongozi kuitwa makamanda au kuitwa wapambanaji. Tunayatumia yote tu, tunayatumia yote.
Anyway, kaimu katibu mkuu wa chama, na hii naisema kwa sababu mahakama imetaka.
Labda anayetaka niitwe kaimu katibu mkuu sio mahakama. Hakuna amri yoyote ya mahakama inayosema niitwe kaimu katibu mkuu. Anayetaka niitwe kaimu katibu mkuu au nisiitwe kabisa katibu mkuu wa Chadema, wala nisiitwe kaimu katibu mkuu wa Chadema, nisiwe katibu mkuu wa Chadema, ni msajili wa vyama vya siasa, kutokana na zile barua zilizoandikwa na Lembrus Mchome kuhusu uhalali wa akidi na mchakato wa maamuzi ya Baraza Kuu la tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2025. Kwa hakuna amri yoyote ya mahakama kuhusiana na jambo hilo, bali kuna ile tamko lililotolewa na msajili wa vyama vya siasa ambayo nilipiga marufuku mimi kuitwa katibu mkuu wa Chadema. Sasa juu ya nyinyi wananchi mnachukua uamuzi gani kuhusiana na tamko la msajili, hilo ni la kwenu wananchi, sio la kwangu.
Nimesema hivi kama utajali Darozi kidogo, kama utajali,
Kwa kauli ya katili.
Ndio.
Endelea hivi.
nimesema hivi kwa sababu baada ya yule Mchome kuleta uzushi kwamba sijui akili haikuzingatiwa na nini, nyie mkawa ahead of the game, mkasema okay, not a problem, mka change over, mkatoa uongozi mwingine. Kwa hiyo mimi na relate kwenye kile ambacho mlikifanya baada ya wale jamaa kuwaletea uzushi. Ndio maana nimesema Yeah, nimesema kaimu katibu mkuu kwa sababu mlicheza game yenu ya mtu uzima.
Okay. Sasa of course Emmanuel yeye ana maoni tofauti. Nimsikie Emmanuel Katili, yeye ana mtazamo tofauti kwenye hilo. Nyie mwe huru tu kwa mitazamo mtakayokuwa nayo. Sisi tunatakiwa tu observe hizo barua walizozileta na tutachukua hatua za kisheria, lakini nyinyi wananchi, ukiamua kumuita mtu unavyotaka kumuita ni uamuzi wako wewe. Unaweza kumuita chochote kile unachoamua kumuita, kwa sababu ni uhuru wako wewe wa maoni.
Okay, nadhani umebaki.
Chache sana kaka.
Yes, yani huko
Mimi nawashukuru,
Kuongea katibu mkuu
kama inawezekana kuwashukuru na kuwaaga nitashukuru.
Naomba
Tunashukuru sana katibu mkuu, leo umetupa elimu kubwa. Kuna mengi ambayo tulikuwa hatukuyajua kama Kikwete alikwamisha sana mchakato wa katiba, lakini umetufungua sana leo, shukran. Na lakini kuna ombi moja ambalo watu wanalalamika kwenye chat room kuwa Chadema mawasiliano wawe more active kuinteract na watu kwenye social media.
Asante sana.
Kuna maoni na maswali na ushauri wangeweza kuchukua kutoka kwenye public. Asante.
Naamini timu yetu itakuwa imesikia.
Happy 19 years anniversary ya Tumaini Jipya.
Moderator,
Thank you so much. Thank you so much. Let's keep the light of hope burning.
Naibu katibu mkuu, kabla hujaondoka, nikushukuru kwa namna kipekee kama alivyokuwa amesema.
moderator, nimeomba kuongea dakika moja. Moderator.
Subiri kidogo, subiri kidogo ndugu yangu, tunamwaga huyu mtu amekuwa na sisi kwa muda wa masaa zaidi ya 3.
No, kabla hajaondoka katibu mkuu nilikuwa na ujumbe wake.
Utampelekea. Katibu mkuu, ni kushukuru kwa namna kipekee kwa kuwa na sisi na kushare your time with us na kuenda into details kwenye mambo ambayo umeyasema, lakini pia nilikuwa nataka kusikia kutoka kwa naona ameondoka hapa.
Asante sana.
Basi Mwaitenda ni kuache upeleke salamu.
Na nyinyi endeleeni kuwa sauti ya Watanzania. Endeleeni kuwa sauti ya Watanzania, pazeni sauti kwa niaba ya Watanzania.
Kwa kulisema hilo ni kweli, sisi tutabakia sauti ya Watanzania na ni Watanzania across the globe, wanachama na wasio na chama.
Msirudi nyuma.
Japokuwa tumesoneka kidogo hatukumuona yule bwana Kitoka ambaye nimepewa idara ya diaspora, ambao main of us in diaspora, na hajaonekana kwa mara zaidi ya matatu. Sasa hatuelewi kinaendelea kitu gani, lakini naomba information hiyo au news iwe passed on ili kidogo tukamuone na tuongee naye mara kwa mara. Sasa hivi imefungiwa. Kwa Clubhouse ndio sehemu ambayo mnaweza mkaja uka speak 4 hours no problem. Kwa hiyo nikushukuru once again.
Okay, shukrani. Haya, asanteni, nawatakia heri sana. Asanteni sana.
Shukrani katibu mkuu, na usiku mwema. Okay, Dizi, nimeandaa room ya post analysis ya hiki kilichozungumzwa, nitaipost hapo juu.
Nilikuwa naomba dogo tu. Libe.
Naam, Mwaitenda, karibu.
Ya, Mwaitenda hapa. Kwanza kabla katibu mkuu hajaondoka, kwanza nimshukuru kwa kutujoin. Maana mimi nilikuwa member wa ile group kwa muda mrefu, na hata leo aliniambia kwamba atataka kuja kuongea na nyie, na nikamwambia nitashiriki hayo mazungumzo, na sijachangia chochote makusudi tu kwamba ili mpate muda wa kuongea na katibu kwa muda mrefu. Lakini kikubwa nilitaka tu kuchangia mambo mawili kwamba amewakilisha vizuri sana katibu mkuu wetu, na ukisoma kitabu cha tunaona kwamba sasa hivi nchi chama chetu kiko katika vita, na katika vita kuna kitabu kinasema why getting a correct strategic direction is more important than an operational strategy or just yani kwa kifupi ni kwamba unapokuwa na mkakati unataka kwenda wapi, ni muhimu zaidi kuliko mbinu. Sasa kwa Kiingereza unaweza ukasema kwamba mkakati unakupeleka wapi ni wa muhimu zaidi kuliko mbinu ya vita, kwa sababu mbinu za vita unaweza ukashinda battle, lakini mkakati unaweza ukashindisha vita. Na hicho kitabu kimetoa one of the very important example. Anasema wakati vita ya Ukraine na Russia inaanza, President Putin just had a strategy kwamba nitachukua mabomu yangu nitashusha pale Ukraine, nitatandika ile nchi, itakuwa ina ndani ya siku mbili tatu nitakuwa nimemaliza. Lakini on the other hand Ukraine, they had a strategic plan ya kwenda na hiyo vita maybe for 5-8 years. Hawakuwa na wasiwasi, walijua kwamba hawa jamaa watatuvamia na sisi tumejiandaa kwa vita hii maybe for 10 years. Sasa they got a very Correct strategic direction as Ukraine, kwamba no, hata wakitupiga haina shida, lakini sisi mkakati wetu wa muda mrefu ni huu na huu na huu na huu. Na ndio maana akasema why President Putin failed. Kwenye hicho kitabu kinasema President Putin has failed kwa sababu yeye alikuja na strategy ya kubom bom bom pale, piga pale, piga pale, vita inakuwa imeisha. Lakini on the other hand mwenzake alikuwa amejipanga on the long term strategic direction ya hiyo vita, na wanasema as a general, you must get correct your strategic direction or your strategic plan in any war than getting a correct strategy or ambush or combat whatever on over one day or one week, kwa sababu anasema you can always uki miss out kwenye one day strategy, lakini you have a long term strategic plan, you will change strategy during the war. Lakini kama uliingia kwenye vita na strategy ya siku moja kama ambao tunaona ma CCM wanavyofanya saizi, leo fundraising ya uongo, kesho wameiba hiki, kesho wameibiana wao kwa wao, hii vita haiwezi kuwafikisha popote. Kwa mimi nitaka tu nimshukuru katibu mkuu kwamba amejoin hapa, lakini nimtie moyo kwamba wao kama viongozi wetu they've got it very correct. No reform, no election is a very very correct strategic plan or strategic direction ya chama kwa wakati huu, na hiyo pia inakuwa supported na kitabu kingine kinaitwa The Art of War ya yule alikuwa general wa China, Sun whatever, ambao umekisoma hicho kitabu kwamba mikakati, you can always change mikakati yako, even sometimes you can retreat ukajipanga upya kwa kuangalia ule adui wako yukoje, yani au jinsi umepanga mikakati yako ulivyomwambush, ukakwamia wapi. Retreating is not a surrendering in a long term war, kwa sababu unajipanga upya, unakwenda ukiwa na nguvu zaidi, ukiwa na mawazo mapana zaidi, na ndio kitu ambacho tumekifanya kama Chadema, kwa sababu saizi kila Mtanzania anajua sheria za uchaguzi ni mbovu, anajua mpaka saizi kwamba kesi ya Lissu ni ya uongo, anajua saizi kwamba CCM ni kikundi cha majizi tu waliokutana jana. Kwa hiyo nadhani tuendelee na hii elimu ambayo tunaitoa kwa wananchi wajue CCM ni chama cha namna gani. Sasa hivi wanataka kupeleka nchi iwe kama chini ya monarch, huo ni uongozi wa kifamilia wa familia mbili tatu. Leo hii tunaona mpaka wanakuja akina Seti ya Bindasi ambao tuliambiwa wao wamefanya plea bargain wao, mtu ni raia wa Kenya na pasipoti ya Kenya, lakini anakuja kwenye amevaa jezi la CCM. Kwa hiyo mimi tu nitaka tu kumtia moyo katibu mkuu na makamu mwenyekiti Heche kwamba we have the right direction, we have the right plans, we can always change hizi mbinu strategy here and there. Tukasema labda baadaye tuone tuite mchango wa nini, baadaye kwenda kwenye wametuzuia mikutano ya hadhara, tuende sasa tunatumia kwenye platform za social media. Hizo ni strategy, lakini bado no reform no election is a very very correct strategic direction ya chama kwa wakati huu. Ilikuwa ni hilo tu, niwashukuru na kuwapongeza sote wa Tanzania. Asanteni.
Shukran sana Bwana Mwaitenda, shukran sana kwa tathmini yako nzuri kabisa. Ni kiukweli kabisa, no reform no election ndio habari ya mjini, no if no but. Okay, tuna tathmini, kuna room ya tathmini ambayo iko juu hapo wadau. Tathmini ya tulichokisikia kwa Mnyika au analysis yao.
Dizi,
Yes brother.
kwa sababu kwenye hii room kuna content zile za Mnyika ambazo ameelezea historia nzuri sana ya Chadema kwa lisali moja na kama dakika 10 nafikiri. Tumeandaa room ya tathmini. Unafikiriaje tu move ili kusudi tathmini tu tukafanyie kule, ili kusudi hii room isiwe ndefu sana, mtu akitaka kuja kumsikiza Mnyika awe ana sehemu ndogo. Unaonaje hiyo?
Hiyo imekaa vizuri kabisa, ndio maana nilikuwa najaribu kuambia wadau hapa kuna tathmini, title iko juu hapo, tuhame upande wa pili ili tukapate kudiscuss vizuri.
Mimi natangulia basi.
Okay, thank you very much.
Yes, sir.
Kwa hiyo wadau, kuna room ya tathmini hapo kama alivyosema Libe, ili tukaliendeleze ili beneke tujadili kinaga ubaga, the nitty gritty of it, alichokisema Mnyika, wewe unasemaje? Umeelewa vipi? Je, kwa namna hiyo utatoboa? Na kadhalika na kadhalika. Kwa wadau, gonga room hapo juu ili tuhamie upande wa pili. Ili tufunge hapa material hapa yote yawe saved, kwa sababu yameongea mambo mazito sana. Mambo ya miaka 19 yameongelewa in 1 hour and 20 minutes. Kwa hiyo ni muhimu kuhifadhi hii kama mtajali wadau. Gonga link ya juu hapo, tathmini John Mnyika, Na Sauti ya Tanzania, Tumaini Jipya, namna hiyo. Kwa wadau ambao mko chini kwenye audience chini, gonga title iliyokuwepo juu hapo. Kuna aina ya room inasema gonga, utajikuta uko upande wa pili. Tuendelee huko ili hapa tutoke. Wadau ambao mko kwenye stickers well, naomba kama mnanisikia, gonga hiyo title ya room hapo. Juu itakuwa imeshaanza, basi gonga uhamie upande wa pili. Mimi nitafika kufunga hii room. Nitakapofika mmeondoka karibia wote. Wadau ambao mko chini kwenye audience, mko wengi kweli kweli kwenye audience. Kuna link juu hapo. Sitaki nifunge room afu mpoteane, hamjui tuko wapi. Kugonga link juu hapo, tathmini ya Mnyika, tuhamie upande wa pili. Please. Na niwakumbushe tu wale ambao wameingia late, hawakujua chochote, leo ilikuwa ni siku rasmi kabisa ya kaimu mwenyekiti, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Alikuwa anatueleza tathmini na tumaini jipya. Nasema revitalizing the party, yani kukianzisha upya, kukiamsha amsha baada ya miaka 19 ya mambo ambayo aliyofanya 2006 I believe. Namna hiyo. Kwa hiyo tuendelee wadau, tuendelee, gonga linki hiyo, tuende upande wa pili. Libya ameshawahi kule, bila shaka atakuwa kule. Ambaye umejoin, tunaendelea kwenda upande wa pili kwa ajili ya tathmini. Audience chini bado mpo wengi sana. Gonga juu hapo, tutoke, tuondoke, tuondoke. Nitakwenda ku count 1. Ikienda 1 2 3 basi nitafunga, alafu chumba kitapotea, utajikuta haupo. Kwa gonga linki uhame, gonga linki uhame please. 1. Gonga linki uhame mdau, gonga linki uhame, gonga linki juu hapo uhame. Tuhame wote tusije tukaachana behind. Kuna linki juu hapo nasema tathmini ya JJ Mnyika na speech yake ya leo kwa Sauti wa Tanzania au Watanganyika ambao wametapakaa across the globe. Gonga linki hapo uende upande wa pili na kwenda kufunga hii number 2. I'm slowing down to 3 guys, yeah? Nipo number 2. Gonga linki tuhame, gonga linki tuhame upande wa pili. Audience chini bado mko wengi sana. Please gonga linki juu hapo inayosema tathmini John Mnyika na Sauti ya Watanzania, Tumaini Jipya. Gonga hapo uhamie upande wa pili. Audience ambao mko chini, wadau ambao mko chini, tunaendeleza tathmini ya kile ambacho tumekisikia. Gonga linki. Okay, naendelea 3 sasa, nimefika 3 na any minute from now hii room itapotea, alafu utajikuta unaitafuta sasa tathmini. Kwa hiyo sasa ndio muda wako wa kugonga tathmini hapo, uhame haraka haraka ili usije ukajikuta umepotea. Okay, once again na drop down to 3, namna hiyo 2 1 and the room is gone. Thank you.